Unahisi tuko mikono salama kwenye mahusiano ya mtu na msanii wake? Pengine kama wakiachana tunaweza tukapoteza biashara yetu ambayo tunaienjoy ya muziki mzuri kutoka kwa Zuchu.
Mimi ninachokiona, hata kama akiachana, kinachotakiwa tu kwamba lebo yake ilomsajili isimtupe.
Mhm. Mm. Mhm.
Inawezekana atakapomwacha atakuja kumchukua mwanamke mwingine, Zuchu ndo atapata akili, ataimba migoma mikali ambayo ya kumkandia mwanamke mwingine, afu ndo migoma ikawa inaenda kweli hatari kwa yeah, na mimi naamini kwamba hata mapenzi yao ni mojawapo ya business vile vile.
Mm. So unaamini kwenye hicho? Mm. Okay. Sawa. Niambie, unaonekana ni shabiki mzuri sana wa Diamond Platnumz. Unapenda biashara zake, muziki wake, ya? Unakiona kinachoendelea yeye na Zuchu?
Nakiona.
Unakiona? Wewe kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoisoma game na nini, unahisi tuko mikono salama kwenye mahusiano ya mtu na msanii wake? Pengine kama wakiachana tunaweza tukapoteza biashara yetu ambayo tunaienjoy ya muziki mzuri kutoka kwa Zuchu.
Mimi ninachokiona, hata kama akiachana, kinachotakiwa tu kwamba lebo yake ilomsajili isimtupe.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kama ikimtupa, ina maana atakopo muziki wake hautofanya vizuri, kwa sababu yeye lebo ndo imemwaminisha Zuchu hadi alipofikia.
Kumtupa haiwezi, si wana mikataba?
Mapenzi sawa, mapenzi tofauti na muziki.
Mhm.
Inawezekana atakapomwacha atakuja kumchukua mwanamke mwingine, Zuchu ndo atapata akili, ataimba migoma mikali ambayo ya kumkandia mwanamke mwingine, afu ndo migoma ikawa inaenda kweli hatari kwa yeah, na mimi naamini kwamba hata mapenzi yao ni mojawapo ya business vile vile.
Mm. So unaamini kwenye hicho? Mm. Okay.
Wakiachana hata leo, kesho kisikia bwana ameachana, afu Zuchu anaimba, oh, ulifanya hivi na hivi, si nini, ukanichezea ukanitupa, huyo mwenyewe uliomshika kesho tu atayamwaga, si nani, kwamba tayari goma linakwenda ujue.
Mhm.
Umeona tayari business nafanya, lakini kama wakimwacha ina maana kazi haitoenda.
Mm. Mhm.
Ila hata kama kiachana ile tata inakopondo, yani bonge la kazi linakopo kubwa, kwa sababu sasa ataimba hivyo, lakini kesho kutwa, kwani kila siku anaimba mambo ya mapenzi?
Sasa ataimba kila siku hivyo Man Fongo? Ah.
Si anaimba vitu vingine, si naringa, si nimeamka asubuhi, sijui nini na nini.
Naringa, naringa.
Umeelewa kwamba yeah.
Unasikiza sana mziki mjue.
Umeona?
Sikiza sana.
Kwa hiyo kuna kipindi ataimba nyimbo za mapenzi, atatupa fumbo, afu kuna kipindi atakuja tena ataimba mziki wake.
Inspiration, safi safi.
Ya.
So unauona wapi muziki wa Singeli?
Sasa hivi mziki wa Singeli naona mbali zaidi, kwa sababu kila mwaka wasanii wa Singeli wanaondoka, wenye majina ambao hawana majina wanaotoka leo, nakuta hapo Paris Ufaransa wanapiga show kama madada zangu wa moto wametoka juzi tu, hata mwaka mmoja na nusu hajafikisha, lakini sasa hivi wametoka zao Paris juzi.
Mhm. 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 Mhm.
Hapa yenyewe Man Fongo unavyoniona hapa na mwezi mmoja si ukiisha au unaondoka tour yangu UK ukaenda kupiga. Umeona, kwa hiyo mziki unaenda, ya mziki umeenda.
Wow. Okay.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kusupport mziki wa Singeli na kuto kukata tamaa. Kukata tamaa ni mwiko.
Mhm.
Usije ukaona kwamba oh, mimi sijatoa ngoma muda fulani muda fulani, lakini wewe ni mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kama hivi umeona nilivyokuambia naondoka UK kwamba ilikuja juzi kati kama uliona, ilikuja ile proposal si nini ile ya wasanii ambao walofanya vizuri sio 2000 na ngapi na ngapi, lakini katika msanii wa Singeli nilikuwa nipo peke yangu.
Mhm. Mhm. List, yeah? Okay.
Uliona hujaiona?
Nimeiona.
Yeah, kwa hiyo ile ndo ngoma zangu wakati zinapofanya vizuri huko si UK ndo zimenipatua ndo naondoka.
Mhm. Okay. So hivi UK pia anaendaga yule mshikaji mwingine Sholo Mwamba. Hamjawahi kuwa na tour ya pamoja kule?
Kwa kweli sijai kumuona kwenda huko, nilisikiaga tu. Nilisikia tu.
Auamini au? Si alipiga show wazungu wanacheza kweli kweli pale.
Kule zile za nani za serikali fulani kama kupelekwa. Sasa mimi naenda kwa nguvu yangu, mimi siendi kwa nguvu ya serikali.
Ah, Manfongo. Man Fongo, twende taratibu.
Mimi naenda, siendi kwa nguvu ya serikali, sio serikali ndio inanipeleka kule.
Mhm. Okay.
Zile zimeenda kwa ajili ya matamasha ya sanaa, na ndio maana alikuwepo na kina Mpoto. Mimi naondoka mimi kama mimi, naenda kupiga show zangu mimi kama mimi.
Mm. Wakati mwaka jana walikuwa wanasema yeye ndo anaongoza kufanya show nje ya nchi, msanii wa Singeli. So sasa hivi ni ruksa kusema wewe ndo unaongoza.
Aka sitaki mimi naenda kupiga show zangu za kawaida.
Au sio?
Naenda kawaida kwa sababu ya matamasha yanatokea kwa wakati. Saa nyingine unaweza ukaenda, na ndio maana sasa hivi wanazaliwa watoto wengi.
Mm.
Mara kwanza kulikuwa kuna Msaga Sumu, kuna Sholo Mwamba, kuna Man Fongo.
Mhm.
Ukitaja muziki wa Singeli wamekuja wamezaliwa kina Dulla Makabila, wakina Meja, wakina Bara MC, si wakina nani, wengi sana wamekuja, Mdogo Elisha, si yani wamezaliwa wengi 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 wengi, si mikataba, si nani, si nani, yani ni wengi hatari sasa hivi katika muziki wa Singeli.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona leo nafasi yako ukae ukijua nao kila mtu anatamani.
Ile nafasi uliokuwa nayo.
Mm.
Yeah, sio kwamba kila siku utakuwa pale.
Okay.
Na kila mtu anataka kufikia hapo ulipofikia wewe na tena kupiga hatua zaidi kukuacha hata ulichokifanya.
Okay.
Kwa hiyo katika mziki wetu inatakiwa ni juhudi na kujiamini na unachokifanya.
Mhm.
Na ukae ukijua kwamba ulipopashikilia na wenzao wanapataka vile vile.
Okay. Msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye unaongea naye vizuri?
Mimi wasanii wote naongea nao vizuri tena nitakapokutana nao, lakini sio kusema marafiki.
Mm.
Nikupe siri moja ili uelewe katika maisha ya mziki.
Una siri nyingi wewe. Mhm.
Maisha ya mziki yalivyo. Nikikujengea wewe ujamaa, tutajenga maisha ya ustar. Kwa sababu hata kama sina nitaforce kuishi kistar. Afu inakuwa sio vizuri kwa sababu maisha ya usanii ni sawasawa, kuna masika na kiangazi.
Mm.
Kipindi cha masika bwawa litajaa, ina maana utakuwa unapata hela nyingi sana, kila mtu utakopo utamjenga kuwa rafiki. Umeona?
Mm.
Kipindi cha kiangazi bwawa linakauka. Je, utaishi vipi kipindi cha kiangazi? Mimi marafiki zangu wote ambao wawe wa Bongo Flava, wawe wa Singeli, tunakutana kwenye show tu.
Hutaki kujiengage nao?
Kwa sababu gani? Nikikupa nafasi ya kunijua mimi naishi vipi, utanidharau. Umeona? Leo nitakuja kwako. Nimetoka kupiga show. Mwanangu mwanangu, si unajua tumejenga ujamaa.
Mm. Mm.
Tumekuja pale nini watu wa chumba, tumekunywa bia, yani ile, yani tume, ya, yani ile so spend vizuri, yani ile wa chumba kibao muziki ya kibabe nini, oh bwana weka hapo mazingira nini, si mwaga hivi hivi.
Mme have fun. Mm.
Kesho nimekuja kwambia bwana sina. Tunajua huku tufanya hata wiki hivi nimetumia na wewe, yani tumeenda kiwanja hiki, kiwanja hiki, kiwanja hiki, kiwanja hiki.
Mm. Mm.
Wiki ijayo umeona mimi sijatoka na kutimbia yani kwako. Siku ya kwanza, Fongo vipi mwanangu, hebu kinda basi mwanangu tuchukue hata kubwa nini tukate. Ah, bwana leo mimi sielewi bwana. Kesho nimekuja bwana vipi? Ah, mimi sielewi. Kesho kutwa nikija umeniona yule kule. Kuambiwa mwambie ni sipo huyo, umecheza. Kwa hiyo tayari nishakupa nafasi ya kunijua mimi ni mtu namna gani.
Udharau pia.
Tayari najenga dharau. Kwa hiyo tunakutana kwenye show. Tutapokutana kwenye show kila siku namuona huyu mbona mpya vile vile. Kwa sababu gani? Nikipanda na kiamsha vile vile, nikishuka nimepanda kwenye gari langu nimecheza. Sikupi nafasi ya kunijua mimi naishi maisha gani, ni mtu wa namna gani, ila tunapokutana kwenye show tunafurahi kama tunapokutana, na ndo maisha yangu. Labda niwe na shida na wewe ya collab, tutafanya collab. Lakini sina ujamaa na msanii yoyote kusema kwamba ile tutoke kutembea sio nini, ila sina bifu na msanii yoyote na yoyote yule naishi naye ninapokutana naye kwa wakati uliopo.
Na hiyo sio kwa Bongo Flava tu, hata Singeli.
Yoyote.
Okay.
Ya.
So tukitaka collab ya Bongo Flava sasa hivi tunamchukua nani?
Yoyote yule ambao kampuni kiandika tunamtaka huko, kwa sababu kampuni yangu ina hela. Unavyohitaji chochote tunafanya.
Ah, hii nayo imenigusa pabaya hii. Kampuni ina hela.
Ina hela.
Chochote kinafanyika.
Sasa kuna kampuni gani ambayo wameenda kuchukua Masaki wapi kwa Mwalimu Nyerere Mikocheni?
Mm.
Kwa Mwalimu Nyerere hapa kampuni yetu hii hapa gorofa zima kabisa. Kuna kila kitu mo ndani, makamera, maphotoshoot, makamera, si ma black magic, si manini, kila kitu kipo ndani mo.
Acha bana. Acha bana.
Kuna mabendi mule ndani, kila kitu. Nani anaweza akachukua ofisi maeneo ya Mikocheni?
Watanzania, nafurahi kusema kwamba Man Fongo amejipata. Amejitafuta, amejipata. So, Fongo niambie, ngoma inapatikana wapi na wapi, na ukimaliza kuniambia hivyo, niambie wewe unatoaga ngoma baada ya muda gani? Yaani umejipangia utaratibu gani?
Ya kwa sasa hivi nakuwa natoa ngoma mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi.
Mhm. Oh.
Mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo wategemee kwa kitu hicho, kwa sababu kazi zipo nyingi sana kwa Mesen. Na Mesen ni producer official wa kampuni yetu.
Mm.
Sasa hivi studio yake ipo pale pale Mikocheni, mwenyewe ipo pale pale Mikocheni.
Okay.
Yeye anafanya na kazi zake pale pale. Kwa wategemee vitu vingi kutoka kwangu, kutoka kwa Mesen Selector, Zezeta, Black Devil, Otevo. Kazi nyingi zitakuja kwa kutumia producer zangu Mesen, na heshima kubwa itapitia kwa meneja yetu Kandolo. Umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Bila kumsahau bosi wetu Majizo, mwekezaji wetu.
Okay.
Yeah.
Okay. La mwisho kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa nataka nijue hiyo tattoo. Mara ya kwanza unachora tattoo ulikuwa unawaza nini?
Hii ina historia zake. Maana zipo nyingi.
Okay. Ya kwanza kabisa.
Nyingine zipo hadi huku ndani ambazo hata huwezi kuziona kabisa.
Ya kwanza kabisa mimi nataka. Yaani wewe mpaka unasema sasa mimi naenda kwa mchora tattoo nipate tattoo. Ulikuwa unawaza nini? Unyamwezi, yani uwe Mmarekani fulani au ulikuwa unawaza nini?
Kaka, yani tattoo hii Ya kwanza ambayo nimeipiga hii. Hii kuna moja nilipiga hapa, niliandika Man Fongo. Hii ilikuwa ni ya kwanza kabisa baada ya kununua gari yangu mwenyewe kuimiliki Alteza DFZ. Niliandika Man Fongo. Hii haya mawingu nakuja kupiga baada ya kununua viwanja. Ndio nimepiga haya mawingu.
Kwa hiyo mawingu hayo ni viwanja.
Ya, yani nilivyonunua viwanja, nilivyorudi nikampigia mwanangu nani, akanipigia, akaniambia bwana, nikamwambia tuchore tatu gani?
Okay.
Hapa ngoja nikupige mawingu, sema tufute hizi tatu ulizozichora kwa hapa, hizi sizitaki. Ndo akapiga mawingu akarudia hapa.
Okay. Viwanja ni vingapi?
Na viwanja vitatu.
Safi. Safi.
Mmoja kipo Magwepande, chingine kipo Kimara Saranga, chingine kipo Vikindu.
Safi kabisa. So tatu nyingine hizo za huko hazina kiwakilishi.
Ya, hii huku nyingine huku nina miaka ya Kobe, nimemchora Kobe mkubwa hapa, afu nimeandika miaka ya Kobe.
Okay. Kama Harmonize Tembo, wewe una kobe.
Yeye kamchora huku kote. Mimi nimechukua bega moja hapa.
Okay.
Yeye ndo nimemchora Kobe mkubwa, kavaa buti la kibabe, yani anatembea.
That's nice. Taratibu. Okay.
Nimemchora Kobe mkubwa hapa katika bega la kulia na nikamwandika miaka ya Kobe kutokana na muziki wangu. Mimi nimeanza kuimba bado hujaanza kusapotiwa na media yote. Kwa hiyo tulianza muziki kama tunaonekana kama Panyarodi au labda Waseramavi wakabaji, lakini badala ya AFM kuja kusapoti muziki, kupiga katika media yao, anza kunani, kwa hiyo ndo tukaanza kupata heshima. Kwa hiyo mimi nina miaka kama 15 katika muziki.
Taratibu taratibu hivyo hivyo kama Kobe.
Na miaka 15. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mimi ni miaka ya Kobe. Kutoka na AFM ni baba ambao inawalea wasanii wa Singeli, ila mimi ni babu katika muziki wa Singeli kwa AFM. Au unaogopa?
Sawa. Man Fongo, asante. Nafikiri hii ni mara yetu ya kwanza kupiga story kwenye interview kama hivi na imekuwa njema sana. Sikuwahi kujua uko wise sana kichwani. Tisha sana. Bana Fongo, karibu sana.
Miaka ya Kobe.
Anytime meneja wako akitugusa sisi tuko tayari kukusupport.
Mimi nipo pamoja na nyinyi ndugu zangu, endeleeni kusapoti vipaji vyetu, sapotini kazi zangu, mambo yaende salama.
Thank you.
Nitawalipa kesho endapo Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata mahela mengi, sasa hivi hela chache.
Au sio? Thank you so much for coming.
Yeah.
Bana, nilikuwa na Man Fongo bana, miaka ya Kobe. Umemsikiliza mtu mwenyewe ni wise sana ukimzingatia, lakini ukiendelea kufuata mtandaoni unaweza ukamuona kama Panyarodi kama mwenyewe anavyosema. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my brother Ricky Kisalala San. Nilikuwa na Webline Computers pamoja na Mtash Motors. Bye bye.